Ni kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema. Leo tunataka tujifunze, je, katika utawala wa Yesu Kristo kuja kutokea hapa duniani, unyakuo, dhiki kuu, utawala wa miaka 1000, ni kipi kitakachoanza? Mpangilio utakuwaje? Tunachotakiwa kujua kwamba kwanza itaanza dhiki kuu, na dhiki kuu ina maana itahusika katika kufungua mihuri saba. Sasa kwenye muhuri ule wa tano ndipo tunaona unyakuo utatokea. Unyakuo ukishatokea, hapo ndipo tunaona sasa mabaragumu yanakuja kuanza na vitasa vinakuja kuanza, ila watakatifu na wale waliofufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza wameshachukuliwa. Sasa baada ya utawala huo wa dhiki kuu ndo unyakuo unaingia. Baada ya unyakuo kutokea, tunaona sasa kuna utawala wa miaka 1000 unakuja kutokea baada ya kumhukumu mnyama, kumhukumu nabii wa uongo kwenye vita ile ya Armageddon, na shetani kumfunga kwa miaka 1000. Baada ya hapo ya utawala huo wa miaka 1000 ndo tunaona sasa kuna kuja utawala wa miaka wa milele kwenye Yerusalemu mpya. Na kabla huo utawala wa miaka 1000 ya milele, tunaona inatokea hukumu, na ile hukumu ina maana pia itamhukumu shetani kutupwa na yeye kwenye ziwa la moto, lakini pia itahukumu mauti na kuzimu na vyenyewe kutupwa kwenye ziwa la moto, lakini pia na wale watu ambao wanaonekana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, ambao anakuambia kwamba wale wasioamini, waoga, waongo, waabudu sanamu, wazinzi, wachawi na wale wote wanaofanya machukizo na wenyewe watatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo hiyo ndo mauti ya pili na ndo itakuwa mauti ya milele. Baada ya hapo, na kila mtu yeyote ambaye hatokuwa kwenye kitabu cha uzima wa milele naye atatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo basi tunaona cha kwanza inaanza dhiki kuu, na kwenye dhiki kuu ina maana pale pale katikati ya dhiki kuu ina maana inaisha, maana dhiki kuu inahusu mihuri saba. Sasa ukiwa umefika muhuri wa kwanza tunaona farasi mweupe, wa pili tunaona farasi mwekundu, wa tatu tunaona farasi wa mweusi, wa nne tunaona farasi wa kijivu. Baada ya hapo ndipo tunaona ufufuo. Kwa nini? Ina maana hayo ni mapigo ya mwanzo ya njaa, ya vita, ya vifo ambayo itatokea hata Wakristo. Maana maandiko yanasemaje? Kama Mungu asingezifupisha hizo siku, ina maana hakuna mtu ambaye angeokoka. Ndio maana sasa hivi tupo kwenye kipindi cha dhiki kuu, kimeshaanza. Tutaenda nacho tukiwa kwenye mapigo. Baada ya kipindi fulani tukiona ishara za jua kupata giza, mwezi kuwa mwekundu, nyota kudondoka, hapo ndipo tutashangaa mwana wa Adamu akishuka, akiwafufua wale waliokuwa watakatifu, lakini pia akichukua wale ambao wamekuwa wakitenda mema kama enzi zile za Nuhu na kama enzi zile za Sodoma na Gomora. Sasa baada ya dhiki kuu ndipo tunaona unyakuo utatokea. Sasa kwenye dhiki kuu tunaona hapo kuna mihuri saba. Mihuri saba itafunguliwa, na hapo ndipo tunaona baada ya hiyo mihuri saba kufunguliwa, ndio maana tunaona watakatifu wananyakuliwa. Baada ya hapo sasa yule shetani na utawala wake watatawala kwa miaka 7, na sisi huku tukiwa tunakula bata na Yesu Kristo kwenye mbinguni, wale walionyakuliwa. Sasa baada ya hapo ina maana tunaona sasa ina maana mapigo yataanza. Mapigo yataanza, baragumu ndo zitapiga watu wameshanyakuliwa, na vitasa vitapigwa watu wameshanyakuliwa. Hivyo vitu vikishaisha, ina maana utawala wa mwanzo wa miaka 3.5 wa huyo mnyama, na huyo atajifanya kama Yesu Kristo na atajifanya kama amekuja kuleta amani. Wengi watamwamini, wengi wataungana naye, wengi watamsapoti, wengi watakuwa naye.
Sasa baada ya hapo kiti chake cha enzi kitatiwa giza baada ya hiyo miaka 3.5. Sasa inaanza miaka 3.5 ya mapigo. Huku kumbuka watakatifu hapo maeneo ya mbinguni na wale walionyakuliwa wataanza kutuma hayo mabaragumu, wataanza kutuma hivyo vitasa, mauaji. Baada ya hayo mauaji na mapigo, ina maana moja kwa moja wafalme wale, ina maana mnyama na nabii wa uongo watakusanya mataifa yote, wafalme wote na majemedari kwenye vita vya Armageddon, ili waende wapigane, yani wapigane. Sasa kwenye ile vita ya kupinga, ya kupigana, ile vita, ina maana hapo ndipo watafutika wale. Tutamwona moja kwa moja. Sasa tunaona malaika wanashuka, Yesu Kristo anashuka, hukumu inatokea. Hukumu ya kiti cheupe ikitokea, ina maana watamkamata yule mnyama, watamkamata yule nabii wa uongo na wale wote ambao watakuwa wanapinga, wanamtukana Mungu, wanafanya kila uchafu, ambao wanapiga kelele wakimtukana Mungu, wanaacha kutubia dhambi zao. Yesu Kristo atakuja wakate kwa ulimi wake. Kisha wakata, watakufa hao wote. Ya maana baada ya kufa sasa Yesu Kristo anamrusha huyo nabii wa uongo na mnyama wote kwenye ziwa la moto. Na atakayemrusha nani? Malaika, wakiwa Mikaeli na malaika zake. Baada ya hapo malaika atatokea mbinguni mwenye mnyororo, atakuja amfunge shetani, atamweka kwenye kifungo kwa miaka 1000. Hapo Yesu ndipo sasa atatawala kwa miaka 1000, na wale watakatifu ambao waliweza kufufuliwa na waliweza kunyakuliwa. Baada ya miaka 1000 kutawala, ina maana itatokea nini? Shetani atafunguliwa kwa muda mchache. Kumbuka kwenye miaka 1000, ina maana kipindi kile cha vitasa na baragumu, kuna watu ambao ni wa mili ya asili hawatokufa. Kuna ambao watabaki wachache wachache. Sasa kwa sababu hautokuwepo uharibifu, laana zote zitakuwa zimeondoka, watu wanaishi kwa starehe, watu watazaliana kwa wingi. Kwa watakuwepo watu wenye mili ambayo ni ya mbinguni, wale watakao kuwa wanatawala na Yesu Kristo pale Yerusalemu. Lakini kuna ambao ni wa mataifa yote ambao watakuwa wamesalia baada ya yale mapigo ambao watakuwa wameuawa sana sana, wenye chapa, wenye nini, watakuwa wengi wameuawa. Watakao kuwa wamebaki wachache, ila maana laana zote zitatoweka na wataanza kuzaliana tu kawaida kawaida, kwa sababu Yesu Kristo atakuwa atatawala na amani itakuwepo, vyakula vitakuwepo tele, hakuna. Kwa hiyo watu watazaliana na hakutokuwepo tena dhambi, hakutokuwepo tena uchafu wote. Kwa hiyo watu watauendea mlima mtakatifu wakipeleka mazao, wakipeleka nini, wakienda kumsujudia na kutoa sadaka zao kwenye Yerusalemu. Sasa baada ya hivyo vita, naamini ya utawala huo wa miaka 1000, ndo tunaona sasa shetani atafunguliwa aende kuwadanganya wale mataifa. Kwa nini awadanganye mataifa? Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinyonge kinatakiwa kiende mbinguni. Kwa hiyo kila mwanadamu hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni lazima ajaribiwe, aone je, anaweza kumpenda Mungu hata katikati ya majaribu, au atakata tamaa na kumfuata shetani. Kwa hiyo shetani yupo kwa ajili ya kuchanganua kati ya mbuzi na kondoo watakao kuwa wanahukumiwa siku ya mwisho. Kondoo kuenda mkono wa kulia wa Mungu na mbuzi kuhukumiwa kwenda jehanamu ya moto. Sasa huyo shetani akishafunguliwa baada ya utawala miaka 1000 ya Yesu Kristo, tunaona kitu cha ajabu. Atawadanganya mataifa. Hapo ndipo kuna vita vya Gogu wa Magogu. Atawakusanya watu wote kama mchanga wa bahari, wataenda kuvamia kambi ya watakatifu kumfata Yesu Kristo na watakatifu anaotawala nao pale Yerusalemu kutaka kumpindua. Wakiwa wanaenda wanaelekea, wajafanya chochote, moto utashuka mbinguni, utawalamba wote walioamua kwenda kudanganyika na huyo shetani. Na shetani atatupwa kwenye ziwa la moto na wale watakufa wote waliodanganyika. Kwa hiyo watakaobaki ambao hawakudanganyika, wale pia watabadilishwa na wao waingie kwenye ufalme wa Mungu, na wengine pia watafufuliwa wote, maiti wote watafufuliwa sasa kwa ajili ya kuwahukumu, kuangalia waliohukumiwa, waliokuwa kwenye kitabu cha uzima waingie kwenye kitabu kile cha uzima wa milele, wale waliokufa kwenye dhambi, ya maana wahukumiwe moja kwa moja kwenye ziwa la moto. Na baada ya hapo tunaona shetani na yeye anarushwa, na hao waliofufuliwa mauti na kuzimu, Na vyenyewe vitarushwa kwenye ziwa la moto. Baada ya kurushwa kwenye ziwa la moto, mbingu na nchi za kale zote hapo zimetoweka, bahari haipo tena, mbingu mpya na nchi mpya inaingia. Baada ya hapo sasa kila kitu kikishakuwa kipya, ndo tunaona sasa hekalu ambayo ni Yerusalemu mpya itashuka, ile Yerusalemu ya zamani inakuwa haipo, inaingia mpya, ambapo sasa watu watakuwa wanamwendea Mungu, wanamwendea Yesu Kristo, milango inakuwa wazi. Kwa hiyo Mungu anaanza kuishi na wanadamu, na huo ndo utakao kuwa ni utawala wa milele wa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho lazima ukijue, ukielewe, ukifahamu, ukijue, ukitafakari. Kwa nini ukitafakari? Kwa sababu unyakuo utakuwa hivi. Unyakuo unaonekana kwamba sasa hivi tunasubiri unyakuo, na ina maana dhiki kuu imeshaanza. Ipo, yani katikati ya dhiki kuu kwenye muhuri wa 5 ndipo tutakuja kunyakuliwa. Mathayo 22:14 maandiko anasema, kwa maana waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Kumbuka siku za mwisho watakaonyakuliwa ni wachache sana. Kumbuka enzi zile za Nuhu ni watu 8 tu dunia nzima. Enzi zile za Sodoma na Gomora, kwenye hiyo miji yote miwili waliookoka ni watatu tu, na mmoja na yeye akafeli njiani. Kusoma Luka 13:24 maandiko anasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Lakini pia dhiki kuu nimesha kuelekeza. Lakini pia maandiko anasemaje siku sasa ya mwisho ile? Anakuambia Amos 5:18, anakuambia ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliyeingia katika nyumba akaegemea mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Hicho kitu lazima ukijue rafiki yangu, kama hujajiandaa. Na utawala wa miaka 1000 wenyewe, bahati nzuri nimeshatengeneza video yake, kwa hiyo jaribu kusoma, jaribu kuuelewa. Sasa kwenye utawala wa miaka 1000 nataka nieleze kwa kifupi. Hivyo Mungu akiisha ya hukumu mataifa, kitakachofuata ni utawala wa amani wa Yesu Kristo kwa miaka 1000. Huko dunia itarejezwa tena katika hali yake nzuri ya mwanzo kama Eden au zaidi ya hapo. Dhambi haitatawala tena kwa sababu shetani atakuwa amefungwa wakati huo. Sasa hapo tunaona jambo, japo waovu Biblia inarekodi watakuwepo, na ndio hawa amba baada ya yule utawala kuisha, shetani atakapofunguliwa tena kwa kipindi kifupi atadanganya wale watu. Sasa wakishadanganyika, Biblia inasema moto utashuka kutoka mbinguni. Sasa hiyo ndo itakuwa ni hiyo vita ya Gogu wa Magugu itakayoangamizwa kwenye Ufunuo 20:8. Hivyo hivyo nayo hayatakuwa vita kabisa, kwa sababu pindi watakapotaka kujaribu kufanya hivyo, moto utashuka kutoka mbinguni na kuwameza wote. Baada ya hapo tunaona ni hukumu ya kiti cheupe cha enzi. Kisha baada ya hapo Yesu Kristo Bwana wetu atakaa katika kiti chake cha enzi cheupe, na wafu wote watafufuliwa, wale ambao hawakuwepo katika ufufuo wa kwanza, pamoja na hao waliokuwa wanataka kufanya vita na watakatifu na Mungu ndani ya ule utawala wa miaka 1000. Wote kwa pamoja watahukumiwa kulingana na matendo yao. Baada ya hapo tunaona hatua ya ziwa la moto. Kisha baada ya hapo watatupwa katika lile ziwa la moto alipo shetani na malaika zake na mauti na kuzimu na yule nabii wa uongo na yule mnyama, na ndipo mbingu mpya na nchi mpya zitakapokuja. Kuanzia huo wakati na kuendelea, muda utaondolewa na umilele utaanza. Mambo ya kwanza yatakuwa yamekwisha pita, tazama yamekuwa mapya. Kumbuka, lazima ujitahidi kuzidi kumjua Mungu, zidi kuomba, zidi kujitakasa. Maandiko yanasema watakao kujitakasa watazidi kujitakasa, lakini waovu watazidi kutenda maovu, wazinzi watazidi kuzini, wauaji watazidi kuua wauaji, mashoga watazidi kuwa mashoga, wafilaji watazidi kuwa mafilaji. Lakini wale wanaotaka kujitakasa na kutenda haki watazidi kutenda haki. Sasa wewe jichunguze, wewe uko upande gani? Uko kwenye upande wa watu ambao wamejiandaa kuja kuingia kwenye ziwa la moto? Upo kwenye upande wa watu ambao hawako tayari kumwamini Kristo na kukubali kubaki kwenye njia ambazo ni za upotevu? Je, Unakubali dunia hii ipite na wewe uje uhukumiwe siku ya mwisho? Matendo yako yakoje? Njia ya maisha yako ikoje? Unachukua hatua gani kubadilisha mfumo wa maisha yako? Kumbuka, usipochukua sasa hatua, siku wala saa haijulikani, maana Yesu Kristo atakuja kama mwivi ajavyo. Na kama angejua bawabu au mwenye nyumba angejua kwamba nyumba yake inavunjwa na mwivi, angekesha. Na hivyo anasema kesheni, omba, maana atakuja kama mwivi. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.